Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Stahiki za wahadhiri wa vyuo vikuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatambua umuhimu wa elimu ya juu ambapo wahadhiri na watumishi wengine ni nyenzo muhimu katika utoaji wa elimu. Hata hivyo, kamati imebaini kuwa kuna changamoto ya wahadhiri na watumishi hawa wa vyuo vikuu kutolipwa stahiki zao ikiwemo posho za nyumba. Changamoto hii imepelekea baadhi ya wahadhiri kuzuia matokeo ya mitihani, lakini kamati inaona kuna athari zaidi baadaye. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaishauri serikali kuhakikisha maslahi ya wahadhiri na watumishi wa vyuo vikuu hususan posho ya nyumba inatolewa mapema ili kuepuka hali ya sintofahamu baadaye. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inapongeza jitihada zinazofanywa na serikali za kuongeza idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo ya elimu ya juu. Tumeshuhudia bajeti ya bodi ya mikopo imekuwa ikiongezeka mwaka hata mwaka kutoka shilingi bilioni 427.5 mwaka juzi hadi kufikia bilioni 450 mwaka wa jana, kiasi ambacho kitasaidia kuongeza idadi ya wanafunzi na kufikia 6,000. Hata hivyo, kamati inafahamu changamoto zilizoikumba bodi ya mikopo pamoja na wanafunzi na hivyo inatoa maoni na ushauri ufuatao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakikosa mikopo kwa sababu mbalimbali ikiwemo kukosa vielelezo, kamati inashauri bodi ishirikiane na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA ili kubaini wanafunzi wanaostahili kupewa mikopo, lakini pia kurejesha baada ya kupata mikopo hiyo. B, kwa kuwa wanafunzi wengi wamekuwa wakichelewa kupata fedha za mikopo hasa za kujikimu kutokana na baadhi ya vyuo kuwa na changamoto zake ikiwemo za madeni katika mabenki, hali inayopelekea kuzuiliwa kwa fedha hizo kwenye benki hizo. Kamati inaona jambo hili si jema na hivyo inashauri fedha za kujikimu wanafunzi kutoka bodi ya mikopo zipelekwe moja kwa moja kwenye akaunti za wanafunzi ili kuepuka changamoto hii. Na che, kama ambavyo imeonekana kwenye uchambuzi wa kamati, kati ya bajeti yake inayotengwa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo ipatayo 40 ya wizara, asilimia 62 ni fedha za bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Kamati inaona fedha za bodi zinaifanya wizara ionekane inapewa fedha nyingi mno za miradi ya maendeleo, wakati kiuhalisia sio kweli, kwani asilimia 40 ndio inabaki kutekeleza miradi zaidi ya 40. Kamati inashauri kwa mara nyingine tena serikali kuipa bodi ya mikopo fungu lake, yani separate vote. Tume ya Vyuo Vikuu TCU. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatambua kazi za Tume ya Vyuo Vikuu TCU ni pamoja na kusimamia na kudhibiti ubora wa elimu ya juu na kufanya maboresho, kufanya udahili wa wanafunzi na kuratibu uhamisho wa idara wa wanafunzi pamoja na kufanya ukaguzi wa vyuo vikuu. Hivi karibuni TCU imefanya ukaguzi wa kushtukiza katika vyuo 8 na kuvifungia kufanya udahili kutokana na mapungufu waliobaini katika utoaji wa elimu. Kamati imeelezwa kuwa baadhi ya vyuo vimeshindwa kulipa mishahara ya walimu, yaani wahadhiri, hali iliyosababisha walimu hao kuzuia matokeo ya mitihani ya wanafunzi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inapongeza juhudi hizi zilizofanywa na TCU, lakini inaona hatua zimechelewa kuchukuliwa, hali ambayo imeathiri wanafunzi wengi wasio na hatia kutokana na vyuo hivyo kufungwa. Kamati inashauri ili kuepuka kufungia vyuo ni vyema TCU ikawa inavifuatilia kwa ukaribu na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara katika vyuo vyote nchini ili kubaini mapungufu mapema na kushirikiana nao kufanya marekebisho. Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ikiwa inaelekea kwenye uchumi wa kati na uchumi wa viwanda kama ilivyosema awali, hivyo kuna kila sababu ya kuiwezesha COSTECH ili iweze kusaidia katika ubunifu wa masuala mbalimbali. Pia tumeona hapo awali kwenye taarifa hii kuwa dunia inaelekea kwenye mapinduzi ya 4 ya viwanda ambapo teknolojia ya hali ya juu inaanza kutumika. Kutokana na umuhimu wa COSTECH kuelekea kwenye mapinduzi hayo, kamati inashauri bajeti ya taasisi hiyo iongezwe ili iweze kutekeleza majukumu yake ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu imekuwa inaelekea kwenye uchumi wa kati wa viwanda. Uzalishaji wa mafundi mchundo ni muhimu mno.
Kamati inaipongeza serikali kwa kuona umuhimu wa kuendelea kujenga na kukarabati vyuo mbalimbali vya ufundi ili kuongeza idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa. Ni rai ya kamati kuwa vyuo hivi vya ufundi stadi pamoja na majukumu yake mengine ni wakati sasa vijielekeze katika kuzalisha mafundi mchundo ambao ni nyenzo muhimu katika uchumi wa viwanda. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara nyingine napenda kushukuru tena kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha taarifa hii ya kamati mbele ya bunge lako tukufu. Kipekee nawashukuru sana wajumbe wa kamati kwa ushirikiano walioutoa, ikiwa ni pamoja na kuonyesha weledi wakati wa kuchambua bajeti ya wizara. Naomba kuwatambua wajumbe kama ifuatavyo, kwa kuwa muda nao. Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba, mwenyekiti; Juma Nkamia, makamu; Salma Rashid Jakaya Mrisho Kikwete, mjumbe; Hussein Mohamed Bashe, Rosie Cyprian Tweve, Grace Victor Tendega, Peter Ambrose Lijualikali, Benadeta Mushashu, Vicky Kamata, Deogratias Francis Ngalawa, Amina Nasoro Makilagi, Khalifa Mohamed Isa, Susan Anselim Limo, John Peter Kadutu, Mgeni Jadi Kadika, Joseph Osbun Mbilinyi, Hamisi Yahaya Machano, Mchungaji Dr. Gertrude Lwakatare, Suleiman Saidi Bungara Bwege, Kabwe Zuberi Ruyagwa, Jack Hashim Ayub, Joseph Leonard Haule, Oscar Gasira Mukasa, Maulidi Ali Mtulia, Hawa Abdurrahman Ghasia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru na kupongeza uongozi thabiti ulionao wewe katika kuendesha bunge letu tukufu. Na washukuru na kuwapongeza pia naibu spika na wenye viti wote wa bunge kwa utekelezaji mzuri wa majukumu yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Profesa Joyce Ndalichako, mbunge, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Mheshimiwa Ole Tata Nasha, naibu waziri, Dr. Leonard Akwilapo, katibu mkuu, Profesa James Mdoe, naibu katibu mkuu, na Dr. Eve Mario Semakafu, naibu katibu mkuu, na watendaji wote wa wizara kwa utendaji kazi wao na mashirikiano walioipatia kamati yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee namshukuru katibu wa bunge letu Stephen Kagaigai kwa kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake vizuri. Napenda pia kumshukuru ndugu Athmani Hussein, mkurugenzi wa idara ya kamati za bunge, na ndugu Dickson Bisile, mkurugenzi msaidizi anayesimamia kamati yetu kwa ushirikiano na ushauri wanaoipatia kamati. Aidha, nawashukuru sana makatibu wetu wa kamati Pamela Pallangyo na Agnes Nkwera kwa kuratibu vyema shughuli za kamati na kutoa msaada wakati wote unapohitajika. Pamoja nao wanawashukuru pia watumishi wote wa bunge kwa utendaji kazi wake mzuri unaosaidia kamati kutekeleza majukumu yake vizuri, ikiwemo kukamilika kwa taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kabisa lakini si kwa muhimu, napenda kuwashukuru wadau wote wa elimu ikiwemo UNDP kupitia mradi wa LSP unaoendeshwa na ofisi ya Bunge kwa elimu ambayo imekuwa ikiwezesha kamati kupata uelewa wa masuala mbalimbali kutokana na mafunzo ambayo yamekuwa yakitolewa. Mafunzo haya yamewezesha kamati kutekeleza majukumu yetu ya kibunge kwa ufanisi. Aidha, kamati inawashukuru wadau wote wa elimu ambao wamekuwa wakifanya kazi na kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa niaba ya kamati naomba sasa bunge lako tukufu ikubali, idie na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 kwa mwaka wa fedha 2019-2020 shilingi trilioni 1.357 na Tume ya UNESCO fungu 18 shilingi bilioni 2.156 kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Subscribe MCL Digital.